Dini Haji kwenda kucheza Dupai Doris kashaweka pembeni huku sasa, nzuri sana kadribu ile Amilaso anakwenda kujifunga mwenyewe, nafasi nyingine, wanakwenda kuweka kambani bao la pili South Sudan, Suzi Michael. Ule mpira ambao ulipigwa wakajichanganya wenyewe Zanzibar na mlinda mlango Hajira Abdallah Ali, wakajikuta sasa yale mabolibo yale ukiyachuma. Bao la pili kwa South Sudan.
South Sudan 2, Zanzibar 0.
Ukitazama namna ambavyo Amilaso alikuwa anakwenda na ule mpira akaumimina ndani vizuri kabisa,
Goli la kujifunga kwa faida ya timu ya Sudani ya Kusini.
namna ambavyo Zanzibar wamefanya makosa wenyewe, walishindwa kuzungumza, lakini pia
Matokeo Sudani ya Kusini goli 2, Zanzibar 0.
goalkeeper alikuwa tayari amekwisha toka mchezoni. Ni moja ya makosa ambayo wanatakiwa kujilaumu Wazanzibari wenyewe.
Kaurudisha kwa Shak Thomas, anakwenda kutoa nje Aziza Mwedini Haji, kona uelekezwa Zanzibar. Kaitoa kona katika lango la Zanzibar, wanaweka bao lingine South Sudan. Amilas Lwaya mfungaji wa bao la kwanza anakwenda kuweka tena bao kambani, bao la pili kwa Sudani Kusini.
Goli la tano kwa timu ya Sudani ya Kusini limefungwa na mchezaji jezi nambari 10 Amilaso Lwaya Laso.
Katika benchi huku kuna raha yake upande wa Sudani Kusini. Ile kalamu sasa mwamuzi ameichukua. Kwa sababu lazima aandike goli limeingia, anaandika na nini. Kama goli ambao kama isingekuwa goli ina maana kalamu ingekuwa ya na Kirija Janet Abedi.
Fifth goal for South Sudan national team, scored by the player jersey number 10, Amilaso Lwaya Laso.
Mabao ni matano kwa South Sudan, Zanzibar bado.
Ukitazama namna ambavyo kona imepigwa na walipokwenda kugombea ule mpira, unaona kabisa kulikuwa na poor marking, lakini pia unaweza kumsifu namna ambavyo ameruka, lakini pia ameweza kuwaandaa wachezaji wa timu ya taifa ya Zanzibar. Bado South Sudan inaonekana.